إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة خلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. عباد الله، الله سبحانه وتعالى katika hii aya suratul Ahzab atuelekeza katika msingi muhimu katika sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, msingi mzito muhimu katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, nao ni msingi wa kumchukulia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa ni mfano bora wa kuiga kwa Muislamu katika kila analotaka kulifanya Muislamu au kuliwacha. Ibadallah, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah, muna nyinyi waumini kwa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam mfano bora kabisa na mwema kabisa wa kuiga. Na leo ibadallah, kuna haja kubwa sana ya kuwafundisha Waislamu na zaidi vijana wa Kiislamu kujua namna gani alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maisha yake anayoishi, namna alivyokuwa akiamiliana na watu katika matabaka yao mbalimbali. Alikuwa vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuamiliana na wake zake? Alikuwa vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuamiliana na watoto wake na ndugu zake aliyokuwa nao katika masahaba? Bali aliamiliana vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka na maadui zake? Ibadallah, haya ni mambo muhimu ambayo wengi katika ndugu zetu hawajishughulishi kuyafahamu, na ndio maana kukatokea matatizo mengi katika mujtamaa. Na tatizo lolote unaloliona ukitizama chimbuko lake ni kwa sababu ya kukhalifu mwenendo aliyotuachia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibadallah, ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye kumfuata na kumtii ni alama ya ukweli wa mja katika kumtii na kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Waambie, ikiwa kweli nyinyi mwampenda Allah subhanahu wa ta'ala, basi mfuateni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fattabi'uni yuhibbukum Allah, na mkimfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam katika matunda mazuri mtakayoyapata ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala atawapendeni, tena wayaghfir lakum dhunubakum, na atawasameheni madhambi yenu, wallahu ghafurur rahim. Ibadallah, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye wa pekee ambaye kauli yake hairudishwi. Atakachokisema ni wajibu juu ya Muislamu kumtii na kumfuata. Kwa nini asimfanye mtume wake sallallahu alaihi wasallam kuwa ni mfano mwema kabisa wa kuiga, wakati Allah subhanahu wa ta'ala atuambia waumini, wa in tuti'uhu tahtadu, Na mkimtii huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam hakika mtaongoka. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala al-mab'uth rahmatan lil alamin nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faya ayuha an-nasu ibadallah. Katika mambo ambayo ni muhimu sana kwa Muislamu kuyasoma na kuyajua ni kufahamu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliamiliana vipi na wake zake na watoto wake na jamaa zake wa nyumbani, kwa sababu leo matatizo yamekuwa mengi sana katika ndoa zetu, bali katika muamala wa wazazi na watoto wao na miamala baina yetu sisi katika familia zetu. Ukitizama makini kama tulivyotaja, utakuta kuwa katika mengi tumekhalifu yale aliyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ibadallah, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwahi kuishi na wake 11, bali ameondoka hapa duniani akawaacha wake 9. Hakuna yeyote anayeweza kukufundisha wewe namna ya kuishi na mke wako kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye ndiye aliyejua namna gani ya kuishi na wanawake. Ibadallah, عن عائشة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خيركم خيركم لأهله وأنا خيركم لأهلي، رواه الترمذي. Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa nini asiwe ni mfano mbora kabisa wa kuigwa katika sisi kuamiliana na watu wetu wa nyumbani, wakati yeye sallallahu alaihi wasallam ndiye aliyesema khairukum khairukum li ahli, mbora kati yenu nyinyi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni yule aliyembora kwa mke wake nyumbani, ni yule aliyembora kwa watu wake wa nyumbani. Wa ana khairukum li ahli, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, na mimi ni mbora kuliko nyote kwa watu wangu wa nyumbani. Vile utakavyokuwa mwema wewe katika matamshi yako, katika vitendo vyako kwa watu wako wa nyumbani, jua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa mbora kuliko yoyote katika jambo hilo. Ibadallah, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam akataja ukamilifu wa imani kwa yule atakayekuwa mwema kwa watu wake wa nyumbani. فعن أبي هريرة رضي الله عنه عند الترمذي قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أكمل المؤمنين إيمانا أحسنهم خلقا. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, mu'min aliyekamilika zaidi imani yake ni yule aliye na tabia njema, tabia iliyo bora kabisa. Wa khiyarukum khiyarukum linisaihim, na wabora kati yenu nyinyi ni wale waliokuwa wabora kwa wake zao. Jitizame ndugu yangu Muislamu, muamala wako uliokuwa nao wewe na mke wako, ili ujipime na hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Je, wewe ni katika hao wabora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Ibadallah, kwa kila mwanamume ni juu yake afahamu kuwa kumfanyia wema mke wako sio fadhila wamfanyia, bali ni wajibu juu yako, umeamrishwa na Mola wako subhanahu wa ta'ala. Alipokuambia Allah subhanahu wa ta'ala, wa'ashiruhunna bilma'ruf, na mutangamane na wao kwa wema. Fawallahi ma akramahunna illa alkarim wama ahana an-nisaa illa al-laim, hakuna atakayewakirimu wanawake isipokuwa mtu wa kheri mkarimu, na hakuna atakayewafanyia uovu isipokuwa mtu muovu. Wa ibadallah, ni dada zetu, ni mama zetu, ni binti zetu. Amiliana naye kama unavyopendelea mama yako watu waamiliana naye, na kama unavyopenda binti yako yoyote amiliana naye hivyo. Tizama unavyoamiliana mke wako. Ibadallah, waashiruhunna bilma'ruf, na hapa yaingia ndani yake kumfanyia wema mke wako kwa kutumia matamko mazuri na maneno mazuri, Kadhalika kwa matendo yaliyo mazuri ukamkirimu ule mke wako kwa kutekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, waashiruhunna bil ma'ruf. Ibadallah, ni wasia wa mtume wako sallallahu alaihi wasallam, istawsu bin nisa'i khaira. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia na kutuhusia tuwafanyie wema na kheri wanawake kwa sababu ya udhaifu waliokuwa nao. Ibadallah, biidhnillahi ta'ala, katika jum'a zitakazokuja tutazungumzia alikuwa vipi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wake zake, ili awe ni mfano mbora kabisa watu sisi kuiga, na matatizo mengi yanayotokea katika mujtama. Ibadallah, ndoa zimekuwa hazidumu hata miezi mitano sita, na ukitizama mabalaa yote yanayotokea katika majumba, sababu ni kukhalifu mafunzo aliyotuachia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم انصر إخواننا المستضعفين من المسلمين في كل مكان. اللهم انصر إخواننا المستضعفين من المسلمين في كل مكان. اللهم انصرهم في فلسطين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.